Alafu sio tu unajua hoteli alofikia bosi?
Wanasema eti picha ni za muda.
Ndio.
Alofikia bosi ile hapa.
Hiyo hapo.
Kwa hapa tunalala hapa, umeelewa? Yaani unaamka asubuhi kwa siku.
Alafu hapo ni milioni 10 kwa siku. Breakfast yake umalizi.
Bwana Juma, bwana Juma bwana.
Madola hayo unasema aliyobeba.
Ona dola hizi. Nai tajiri kabisa.
Sema video za zamani hizo.
Ni wajinga wapumbavu. Hawana akili. Hapa ndo unaamka, hapa ndo unalala.
Tena yule mwingine nani mbishi mbishi yule? Nani? Whozu njoo, njoo. Huyu ndo namtaka. Kwa nini nakubishia tajiri yangu? Mimi naongea na matajiri tu.
Huyu hapa.
Whozu.
Tena wapo njoo njoo njoo.
Whozu njoo. Yosu. Yosu njoo.
Njoo, njoo, njoo.
Ah, sasa bora amekutana Whozu na Caren Simba wapatane. Hii ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mimi sina shida na Karen.
Hawa ni ndugu. Mimi sipendi watu wagombane. Caren Simba na Official Nai rasmi amekutana hapa. Hakuna kuondoka. Nyinyi wote watoto wa kike na nyinyi Waislamu. Wote mmefunga kwa lazima.
Wewe unafunga wewe.
Alichelewa kuingia. Nai mzungu, Caren Simba sawa.
Sasa Juma ngoja, Juma ngoja, tusizungumze maneno.
Wewe gombanishwa.
Ngoja. Juma, tusizungumze maneno mengi, tusizungumze maneno mengi. Caren Simba yuko hapa, naye yuko hapa. Naye yuko hapa. Si umeelewa? Mimi nataka hawa wasalimiane ili kuonyesha kwamba hawa na wapeane mikono, hawana matatizo.
Wapeane onesha uzuri.
Na
Asalamu alaykum kwanza, asalamu alaykum.
asalamu alaykum. Mkumbatie, mkumbatie Caren Simba.
Mashallah.
Hapa sio ya unafiki wala nini. Hapa waongea kitu. Nimekusamee, nimekusamee kwa moyo na Whozu
Ramadhani Karim.
Subiri jamani, nyie mna kelele sana.
wametukatanisha.
Sisi hatukugombana.
Safi kabisa.
Shida ilikuwa nini?
Ni shida ni watu wa Insta wameposti tu vitu havijui ukweli.
Kuhusu nini?
Paka.
Sijui mlivyoviongea nyie.
Kuhusu nini?
Nai umesikia eh?
Mimi niliwaambia, nimekujibu nini kwenye interview? Nimekwambia mimi namfanyaje, nampenda nani?
Ndio.
Caren Simba.
Anasema nakupenda sana.
Watoto wazuri kabisa hawa.
Yes.
Mashallah.
Hata kama kuna yeye mwenyewe anajua, anaongea na dada yangu, anaongea na yeye mwenyewe anajua, kwa anajua, yani anaelewa.
Naye ni Muislamu na chuo amesoma kwanza, Watanzania watakuwa wajue.
Yes.
Alikuwa amekublock au?
Aja ni block.
Wewe ulimblock.
Hatujablokiana.
Hajamblock.
Hadi nimempigia huyu, si alikuwa huko.
Amekupigia by the way tu. Sema tu salio lilikuwa limeisha lakini kiukweli amekupigia.
Kwa maana kabisa.
Yes.
Kwa nini Pacome wagombanisha?
Pacome yeye mcheza mpira. Yeye kama Muislamu atawaoa wote wawili.
Wewe sikiliza wewe na mume wangu.
So,
Mume wake, ana mume wake Burundi.
Kwa hiyo upo na Pacome sasa hivi?
No, no, no. Sipo naye.
Naye haipo naye.
Kwa hiyo Pacome atakuwa yuko na nani utakumaliza?
Na
Labda Gigi.
Hapa niko na Karen, hataki kusikia jina la mtu ambaye hahusiani na mimi.
Hey.
She's not my friend wala huyu sio rafiki yake.
Okay.
Kwa hiyo yes.
Ni ya kweli ya kweli Karen?
Safi kabisa.
Kwamba
Karini mtu wa maana kabisa.
Anasema sio rafiki yake.
Sijui lakini.
ngoja mimi na Gigi ni watu tunajuana. Mimi sijaigombana na mtu yoyote. Na wala sina drama na mtu yoyote, kwa hiyo vingine mnanisingizia.
Wewe ulivyoona ile clip ya Gigi ulichukuliaje?
Nichukulia kawaida, mimi ni mpenzi mtazamaji.
Ulimpigia Gigi?
Kwa nini nimpigie?
Kwa kile ambacho amekizungumza.
No. Kila mtu ana wanasema nini, yani so lifestyle na uhuru pia kupost.
Kuzungumza, kuongea anachokitaka.
Na kila mtu ana page yake, ana bando lake, yani hivyo. So
Kwa nini wanakuhusisha wanatoka na Pacome?
kwa sababu hajawahi kuona nimemposti mwanaume wangu. Yeah.
Lakini mbona inasemekana uliwahi kuonekana naye mahali?
Kuonekana na mtu sio mwanaume wangu.
Ugomvi ushaisha. Whozu njoo, Whozu njoo. Boy, best day boy.
Makofi Whozu
Ugomvi ushaisha.
Njoo best day boy wewe.
Wote mimi ndugu zangu.
umepata thawabu kubwa.
Huyu rafiki yangu sana, huyu rafiki yangu sana. Hakunaga mambo ya ugomvi kwenye mwezi huu wa Ramadhani.
Roja lazima ujue alivyoalika, alimwalika huyu peke yake, alimwambia naye anakuja au naye alikuwa anakuja.
Nimealika.
Alimpigia simu kumsema.
Uliza hayo maswali. Chaka, uliza, uliza.
Hakuna mtu alikuwa anajua mwenzake anakuja kwa sababu huyu ni rafiki yangu kinoma noma.
Alikuuliza, lakini kama naye anakuuliza.
Naye ni rafiki yangu kinoma noma.
Alikuuliza.
Umenielewa? Yaani ngoja nikwambie
Mtalewe.
Kuna mtu aliuliza?
kitu. Mimi hao wote ni ndugu zangu. Ndio maana nawaambia kama ugomvi ni hamna. Nani ameniuliza? Hamna mtu aliyeniuliza.
Hajakuuliza kama. Si inavyosemekana kwamba
Mnavyosema ugomvi hamna.
Dunia.
nyewe
Mitandao tunavyokutana navyo.
Mbea sana wewe.
na Juma alisema, Juma alirekodi clip kwenye mitandao.
Mimi sasa mimi ndo nimewapatanisha afu
Alafu wewe Juma mambo yako. Juma mambo yako wewe, tukitoka hapa unaenda kwangu leo. Unalala kwangu.
Kwako akafanya nini?
Mpaka nifanye nimefukuzwa na mabegi, kila siku nimefukuzwa na mabegi.
Okay,
Leo nakupeleka kwangu leo nakupeleka kwangu sasa.
Okay. Of course tumeweza kukutana na ndugu zetu wawili hapa, tuko na Nai lakini pia tuko na Caren Simba. Tunafahamu kumekuwa kuna maneno mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawa wawili hawako sawa, lakini leo wameweza kukutana hapa na natamani kusikia kutoka kwao kwa pamoja, tuthibitishie kwamba hakuna chochote, hakuna tatizo lolote ambalo linaendelea. Caren, hauna tatizo na Nai?
Sijai kuwa na tatizo na mtu yoyote. Yeah.
Nai, hauna tatizo na Caren Simba?
No, we don't have.
Na haya maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba umemchukulia mpenzi wake ambaye ni Pacome, ulienda kwenye party, alikualika kwenye party, alafu baada ya kutoka pembeni ukaenda kuchukua namba ya Pacome.
No, watu waelewe. Kwanza siku ile kwenye party tuliarrange mimi na Caren, na siku ile huyo mtu hakuwepo. Kwa hiyo vitu ni vingi. Caren mwenyewe ni shahidi, anajua siku ile hakuwepo. Hayo yaliyoongelewa ni ya uongo, and me na Caren we good, anaongea na familia yangu hivyo we good.
Caren, bado mnawasiliana na Nai, mko vizuri kabisa jamani?
Tuko poa. Yani why you guys mnakuwa mnashindilia kwamba mko poa, mko poa?
Kwa sababu tumeona kile ambacho kimesema kwenye mitandao kwamba alikuja kwenye party.
Inasemwa, lakini sasa hivi simetukuta sisi hivi. Yeah. Kwa hiyo chukulieni ambacho mmekiona kwa macho, sio kwa kusikia.
Okay. Basi kwa kumalizia, mimi naomba tu kwa amani, kwa sababu sisi tunawapenda watu wetu wa karibu, na tunataka tuwakomeshe waja mnaosema kwamba wawili hawa wamegombana. Shika mikono tu jamani, mikono ya heri kwamba Nai kila la heri, Ramadhani karimu, wewe unamtakia mwenzako Kwaresma njema. Tuko kwenye mfungo huu, ni vyema mashallah, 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 Caren Simba na Nai. Jamani nawashukuru sana. Mungu aweke sana, Mungu aweke sana, Mungu aweke sana. Basi mimi niwatakie siku njema jamani. Mkiondoka pamoja sio mbaya. Mashallah jamani, wanaondoka pamoja, mashallah, Caren Simba na Nai.